Hii ni biography ambayo tutakuwa tunazungumzia mafanikio, wapi ulipoanzia, wapi umetoka, historia yako, kazi, mapito uliyoyapitia, changamoto zilizojitokeza na wapi mtazamo wako unataka kuelekea.
Jina langu ni Ashrak Mussa Machano, ni mzaliwa na mkazi wa Zanzibar.
Yeah.
Nilianza kupiga picha just kawaida tu nyumbani. Babangu alikuwa na kamera na matukio tu ya kawaida kawaida ya birthday za hapa na pale, family album. Wakati nasafiri narudi, watu wananilaumu, ushaenda mpaka Ulaya unarudi Afrika, ushaenda mpaka Marekani unarudi Afrika, Europe, America, Asia zote, kwa nini unarudi Afrika?
Kwa nini unarudi? Ndio.
Siku nilokwenda nikapata kidogo mafunzo na wale magaidi, nikajua kwamba wanyama kumbe sio hatari.
Okay.
Kwa hiyo mimi ndo kanifanya nianze kwa sababu nimekulia katika mazingira ya Zanzibar, hakuna wanyama, porini kuna wanyama. Kwa hiyo nikajikuta mwenyewe naanza kupenda, kwa sababu ni kama ni shift kwamba tunaambiwa simba wanakula watu, simba, tembo, nini, lakini ukienda porini sivyo.
Ndio.
The dangerous animal in the world is us human.
Oh, ndio.
Exactly. Kwa sababu we as human can trick you.
Ndio.
Lion akitaka kukula, anataka kukula direct, hakutrick.
Anataka kula direct.
Kwa hiyo mwenyewe unajua sasa, exactly, unajua sasa kwamba ni respect space.
Yeah, hakutumii hadaa. Okay. Yeah.
Sometimes mental state of mind. Kwamba kuna kitu unataka uachieve in life. Kuna wengine unapoachieve in life bado unakuwa huko happy.
Ndio.
Lakini kuna wengine mtu kidogo tu anachokiachieve anakuwa happy.
Anashirizika.
Exactly.
Kumbuka hii ni biography ambayo tutakuwa tunazungumzia mafanikio, wapi ulipoanzia, wapi umetoka, historia yako, kazi, mapito uliyoyapitia, mafanikio kama tulivyosema, changamoto zilizojitokeza na wapi mtazamo wako unataka kuelekea. Basi pamoja nami na kukaribisha rasmi na tuanze mazungumzo yetu kwa siku ya leo. Tungependa kujua kwanza, Ashrak, mimi nakufahamu, lakini vijana wenzio na watu ambao wanatuangalia sasa hivi wangependa tukisema Ashrak ni nani, na najua tukianza na hapo tutakujua na kazi zako ni zipi. Karibu, karibu sana.
Asante sana. Jina langu ni Ashrak Mussa Machano, ni mzaliwa na mkazi wa Zanzibar.
Yeah. Ndio. Inatosha tu kusema hivyo?
Kwa na hii inatosha kwa utambulisho wa kwanza, na mengine atakuja zaidi atapokuja maswali kiu specific zaidi kuhusu gani, kitu gani nataka kujua kuhusu mimi.
Okay. Okay. Tuje moja kwa moja katika kazi zako Ashrak.
Ndio.
Kama nilivyosema, mimi ninakufahamu kama ni mmoja kati ya vijana ambao wanapiga picha za matukio mbalimbali.
Ndio.
Nini kilikivutia au kilikufanya upende kazi hii?
Okay, sasa kwenye kazi yangu sasa umekuja.
Yeah.
Yes, sawa. Sasa huyu Ashrak Mussa uliomzungumzia ana kazi nyingi, lakini moja katika kazi yake ambayo ndo kazi aloanza ni ya kupiga picha, photography.
Okay.
Kwamba nilianza kupiga picha just kawaida tu nyumbani. Babangu alikuwa na kamera na matukio tu ya kawaida kawaida ya birthday za hapa na pale, family album.
Ndio. Ndio.
Sasa imefika kipindi mpaka nikapata kamera nyumbani ile kufundishwa kwa napiga, halafu nikapata mwenyewe kamera digital na niligawa zawadi kutoka na sister wangu.
Yeah.
Nikaanza nikawa natumia digital sasa, lakini kwa just kupiga nyumbani na kwenda nayo skuli just for fun, skuli au kwa birthday za event za watu skuli, naweza nikapiga picha watu nikaprint shilingi 200 nikaja nikakuuzia 300.
Just for fun. Okay.
Ni kwa just nimefocus na picha za watu. Mpaka ikafika kipindi mimi kwa mwanzo naona picha ni just watu tu kwenye computer nini na edit. Ikafika kipindi nikaona mtu kapiga picha ya mazingira Stone Town, kaja ndo mimi ka realize kwamba ala, kwamba kamera sio tu just kupiga watu, unaweza ukapiga picha na vitu vingine. Kwa sababu mimi mwanzo kwa ukiangalia ukiniambia mitaa yetu Stone Town naona ya kawaida sana kwa sababu tumekulia, lakini kwa wengine ni kitu cha ina value sana wakiona picha ya area zetu, mazingira yetu.
Ndio. Ina value. Yeah, hakika.
Ndo hapo ndo nika shift kutoka kwenye watu kuja kwenye mazingira ambayo ni mtaani, street photography.
Okay. Tuje katika hii street photographer. Maeneo gani hasa ambayo unakumbuka yalikuwa ni ya mwanzo kabisa kukutambulisha na ukaona kama kweli naweza na mimi nikawa ni moja katika wale ambao ni street photographer?
Stone Town.
Mji Mkongwe.
Mji Mkongwe. Nilikuwa napiga picha za kawaida, tunatembea street corner zile, nikapata tenda.
Ndio.
Kuna mtu akaniona napiga picha akanambia, naweza kuona katalogi yako.
Okay.
Sijajiandaa kivile, lakini nikaenda katika nini zangu nikaziweka zile katalogi, nikaenda wakanambia tunazitaka zote hizo kuzinunua. Ilikuwa ni hoteli, wakataka kuzinunua hapa hapa Zanzibar.
Okay. Ya hapa hapa Zanzibar. Okay.
Tunataka kuzinunua, tunaweza kutuprint? Nikamwambia kuprint mimi sijui, sijawahi kuprint kwa sababu najua kuna print zile ndogo tu za Kaiser zile, najua hazile kwa kuprint kubwa kwa hotelini. Waka organize wenye wao, nikawapa digital file, wakaziweka na South Africa, wakarudi, nikapata pesa nyingi sana.
Okay.
Ndo hapo nikanunua kamera yangu ya kwanza, pesa yote nilipata pale katika ile kuuza picha, nikanunua DSLR camera. Sasa ndo nikasema yes. Nyumbani wakaniona wewe chizi, wewe pesa zote hizo unaenda kuzinunua tena exactly kwenye kamera.
Kuziwekeza. Ndio.
Kwa hiyo kumbe ndo pale ndo ikaanza life journey pale, ndo safari ndo ikaanza pale sasa.
Okay, ndo safari ikaanza. Okay, mi ningependa kujua kwamba ulitarajia kile kiwango ulichokipata kwa mwanzo na wale watu ambao walikulipa?
Sikutarajia kabisa na wala sikuamini kwamba kumbe picha unaweza ukauza ukapata value, ukapata pesa hii. Ni kama kwa sababu nilipata pesa ni ya mshahara wa mtu, ushafahamu, pesa kubwa ambayo kwa mara ya kwanza na sikutegemea kabisa, kwa sababu sikutafuta soko, soko lilinitafuta mimi.
Okay. Lilikutafuta mwenyewe.
Exactly.
I really love that kusikia kwamba soko lilikutafuta mwenyewe. Vijana wengi wanakuwa fursa hawazioni.
Ndio.
Baada ya soko kukutafuta mwenyewe, ulijipangaje sasa kuanza rasmi katika kutafuta sasa masoko, ingawaje kama tayari yashaanza kujileta mengine?
Kuna neno moja linaitwa persistence. Persistence ni ile kuamini unachokifanya na kutokukata tamaa.
Okay. All right.
Nilipoanza pale nikasaidiwa, kaambiwa basi wewe una picha nzuri, tutakusaidia sisi kwenda sehemu nyingine kuzitangaza hizi picha zako. Kwa hiyo nikapata boost kidogo ya kutangaza picha zangu sehemu nyingine, kufanya exhibition, kuonyesha show, ku tell the story.
Okay.
Kwa sababu kumbuka picha ni story pia, unaelezea.
Ndio. Yeah.
Watu wengi ambao unaenda kuelezea picha ni hawajui kitu, kwa nini nimepiga ile picha. Kwa hiyo unapoelezea picha ndio mtu anakuwa na interest na kuitaka ile picha yako. Sasa ndo nikawa nafanya zile exhibition mpaka nikapata mtu sponsor katika my exhibition, akanambia sisi tunapenda unachokifanya, tutakusponsor sisi, njoo ufanye kwetu na unachokitaka sisi tutakupa, kwa sababu ni wazo zuri.
Okay.
Kwa hiyo safari ilienda hapo.
Ndio. Okay.
Sasa persistence ni kwamba sikukata tamaa, kwa sababu ilikuwa ni jambo geni, jambo gumu. Bado niko mwanafunzi nasoma, bado ni nyumbani na yani napangiwa, niko exactly, napangiwa time gani nitoke, time gani nirudi, naulizwa mpaka wapi unakwenda, imagine.
Unaishi uko katika himaya ya nyumbani. Yeah. Okay.
Sasa imefika kipindi kwamba ile na mimi nikajitoa 100%, nikasema hapa mimi ndo hii exactly, naingia rasmi, njia ndo hii hii, unafahamu?
Naingia rasmi. Okay. Ndio.
Ndo nikaanza sasa hapo.
Familia ilipokeaje?
Familia ilipokea, haikupokea vizuri kwa sababu walitaka nisome nifike ngazi za mbali, na mpaka namaliza kusoma nenda chuo, mimi tayari niko naendelea na kazi yangu. Nakumbuka mwalimu wa chuo anatuambia, sisi mkitoka hapa mkatafute kazi. Mimi nasema
Kazi zinakuja.
exactly, kwamba mimi nasoma nitafute kazi wakati kazi naitengeneza mwenyewe, kwa sababu exactly mimi bado nasoma, bado nasomea mambo ya computer science, kutengeneza website.
Zinakuja tayari.
Watu mkenda hawana website, hawana picha kwenye website, napiga picha mwenyewe na make money, ushafahamu kama hivyo. Kwa hiyo serikali nikuta kwamba sioni mimi sababu ya kwenda kutafuta kazi kwa sababu tayari kazi ninayo.
Ndio.
Kwa hiyo na nimepresentiwa kazi nyingi sana, ufanye hivi ufanye hivi, kwa sababu naambiwa picha ilikuwa nikitembea na kamera najifanya mzungu.
Watu wakisema hivyo.
Exactly, najifanya mzungu kila wakati na kamera kila wakati, lakini mimi nilikuwa nishaona kwamba kuna kitu exactly, na imenifikisha mbali kuliko hata kitu chengine, na hisi yani ninachokiamini yani kingenifikisha nilipofika.
Kamera ni maisha yako. Okay, vijana wengi ambao wanataka kutimiza ndoto zao na labda wanakuwa hawana uwezo wa kwamba vipi nianze. Kama unapata fursa wakikusikiliza sasa hivi, unawaambia kitu gani?
Cha kwanza nahisi kwanza ni clear vision, yani uhakika unasema hichi ni kitu ambacho vision yake iko clear, haina dark, haina chenga, iko clear kabisa kwamba hichi ndo nakiamini.
Chenga.
Ni sawa sawa unasema kwamba mimi nahitaji kwenda mjini. Ukikwambia tu nahitaji kwenda mjini, clear vision, barabara exactly.
Tayari usha ya.
How utafika you don't know, lakini tayari unajua kwamba Ni clear vision.
Oh.
Hakuna daraja limekatika huko mbeleni, hakuna kitu exact, hakuna foleni.
Foleni.
Kwa hiyo ni clear vision unakwenda. Ukishakuwa nayo clear vision, ni rahisi kufika wapi unapotaka kwenda, kwa sababu vikwazo vipo katika kitu chochote, vikwazo vipo, hata ufanye chochote vikwazo vipo, lakini unapokuwa unaamini kwamba hichi vikwazo ni ukishakuwa na clear vision, vikwazo vinakuwa ni vitu vidogo, kwa sababu exactly ni clear vision nahisi.
Ndio. Hakika. Vitu vya kawaida. Okay, kwa sasa ukijilinganisha ulipoanza, tofauti ni ipi?
Tofauti ni kubwa sana. Nilipoanza, hata kama nilikuwa na clear vision, lakini nilikuwa na clear vision moja. Nazungumzia kwamba nilikuwa naiamini kamera, lakini nilikuwa naamini kamera tu. Wakati nafanya, wakati natengeneza pesa na wakati nimesoma na wenzangu kazi za serikali, ulikuwa unaona kwamba kuna kitu kinaitwa kiinua mgongo. At least unafanya kazi una security, mwisho wa mwezi mshahara unapokea, lakini pia ukimaliza hapo, exact retirement money.
Yeah. Retirement.
Ukijiajiri mwenyewe, hizo vitu unavipata vipi? Swali ndio limekuja hapo.
All right.
Kwa mfano mimi naamini kamera itanitoa kimaisha, naamini kamera ndio inanisaidia katika, lakini katika mkono leo mambo yanaweza katokeza vyovyote.
Okay.
What next? Will I be able to sustain? Sasa ndo nikasema sasa, okay, camera is one thing.
Kuna haja ya kujiongeza.
Kuna haja exactly kwamba wenzangu hawa tunaoenda nao tunaishi pamoja nao, lakini kaajiriwa serikalini ana retirement plan.
Ndio. Ndio.
Ushafahamu, mimi sina retirement plan. So what can I do?
Ndio.
That's the question.
All right.
Ndio zimekuja idea tofauti tofauti kwamba either niunge na mimi katika mifuko nini pesa zote nazo exactly na mimi na mahifadhi, au nianzishe extra business, extra investment ambazo hata hii leo ikisema exactly inakatika leo haipo tena, navyo viinua mgongo ambavyo exactly vinaweza vikanipa mimi smooth ya maisha.
Mifuko ya hifadhi. Vitu vingine vinaendesha. Ni vyema tukavijua baadhi ya vitu, ingawaje si vyote, kwa vile ambavyo tunastahiki kuvifahamu. Mbali na kamera, ni kitu gani chingine?
Okay, sasa mbali na kamera ni vingi sana.
Okay.
Sasa kama nilivyokuambia unatakiwa nilibahatika kusoma mimi katika journey yangu, nilibahatika kusoma kuhusu umuhimu wa pesa.
Okay.
Pesa ni very muhimu sana na unatakiwa urespect. Kwa hiyo kutaka kusoma katika pesa, unatakiwa ujue pesa inakuja direction gani.
Ndio.
Direction kivipi? Kuna pesa zinakuja katika direction moja, unapokea mshahara.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo you looking for mwisho wa mwezi. That means direction yako ni mbele, pesa yako iko mbele. Lakini unapokea mshahara ambao ndio direction ya mbele hiyo forward, lakini una kiduka cha chipsi, kwa hiyo unakuwa kuna side money.
Ndio.
Kwa hiyo una direction moja, una direction ya pili, unapokea pesa.
Okay. Ndio.
Lakini hichi kibanda cha chipsi, mbele cha chipsi umeweka banda la juisi ya mua. Kwa hiyo nawe unapokea mshahara, lakini kuna juisi ya mua, lakini kuna chipsi.
Unakuwa kuna chips.
Kwa hiyo you have a three direction.
Okay.
Umebahatika umefanya investment. Investment either kiwanja, either nyumba, either chochote ambacho mwanzo investment hakikupi hapo hapo, hakikupi mrejesho hapo hapo, lakini baada ya miaka kadhaa sasa investment yako inaanza kuiona return.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo there's a money coming from the back. Kwa hiyo
Na hii ni nzuri zaidi kwa sababu ya umri mlionao, hususan kama nyinyi vijana uko na plani kama hiyo, nafikiri inakuwa unajiweka vizuri zaidi katika masuala ya kustaafu kwako kule mbele.
Exactly, yes.
Yeah.
Kwa hiyo nilipogundua hiyo kwamba there's a way of making money different direction, sio njia moja tu, kama ni njia moja ya mshahara au mimi nikifanya kazi yako wewe unanilipa, that means the money come from front, lakini there's a possibility to get money in every direction.
Ndio. Ndio.
Na hizo ukishazijua hizo direction ndio unaweza ukawork nazo.
Ndio.
It's not easy, lakini it's possible.
Lakini possible.
Exactly, kwa sababu just jua tu kwamba now I have this, now I can create another direction. I can create another direction.
Okay.
Na ndio narudi pale pale clear vision.
Ndio. Nashukuru sana kwa hayo, lakini sasa tuje moja kwa moja. Wewe ni mmoja kati ya vijana wa Zanzibar ambao mmebahatika kutoka toka kidogo Zanzibar.
Ndio.
Fursa zikoje kwa Zanzibar ukilinganisha na miaka michache au miaka 10 nyuma?
Exactly.
Yeah.
I think miaka 10 nyuma, iwe miaka 20, iwe miaka ngapi, Zanzibar ni sehemu yenye fursa nyingi sana. I'll tell you how.
Okay.
Mimi wakati nasafiri narudi, watu wananilaumu, ushaenda mpaka Ulaya unarudi Afrika, ushaenda mpaka Marekani unarudi Afrika, Europe, America, Asia zote, kwa nini unarudi Afrika?
Kwa nini unarudi? Ndio.
Mimi kimoyomoyo nakuwa nacheka, lakini na sometimes naambia, "You don't understand." Mimi nikisafiri nasafiri as a traveler kwenda kusoma, sisafiri kama kwenda kuishi.
Ndio. Kuishi.
Unapoenda kusoma unasoma mingi and you realize kwamba nyumbani ni pazuri zaidi kuliko huku, kwa sababu nyumbani ni nchi ambayo ina develop, ni nchi inakuwa, uchumi unakuwa.
Ndio. Ndio. Day after day, of course.
It's easy kuwa nao ule uchumi. Kule uchumi ushakuwa, wewe unaenda katika from lower class to higher class, ni ngumu kucompete with anything. Zanzibar uchumi unakuwa, you can grow with, you can start small afu ukakuwa nao, kwa sababu exactly everything is grow up.
Ndio. Ndio. Ukakuwa nao. Subra tu natakiwa.
Subra, exactly.
Yeah.
For example ndogo chansi, kwa mfano kitu kama tomato ketchup au mayonnaise, kitu tunachotumia, it's just an example tu, every day.
Ndio.
Zanzibar hoteli zinakuwa kila kukicha, demand ya tomato au mayonnaise inahitajika every day.
Yanahitajika, inaongezeka.
America, Europe tayari kuna nchi ishakuwa, standard za viwanda vishakuwa vikubwa. Can you compete with something exact? Kwa sababu kule tayari wako way high advanced.
Wako juu. Yeah.
Exactly. Hapa unaweza ukaanza startup na ukafika. Hapa Zanzibar ukiniambia space ya kuanza industry ni rahisi. Capital, government inatoa capital ngapi sasa hivi?
Ndio, wanatoa kupitia vikundi tofauti.
Vikundi tofauti, hata individual banks zinatoa.
Ndio. Ukishaweza kujidhamini na ukishakuwa na vitu vya kuna nini.
Exactly, yeah. Halafu kuna hata startup organization, kuna wizara ya vijana special, kuna mikopo inatoka. Kwa hiyo is possible.
Ndio.
Ushafahamu, kuna possibility nyingi.
Tatizo liko wapi? Wanajua vijana jinsi ya kuifikia hizo fursa?
I think the most of the thing is we need to think being productive and being consumer.
Ndio.
Productive ni kitu gani wewe utazalisha ili upate umake money au utengeneze pesa.
Ndio.
Consuming ni kitu gani ambacho wewe kitakufanya wewe utumie pesa uendelee kuishi.
Tumie.
Kwa hiyo unajiposition wapi hapo?
Ndio. Ndio.
Tunatakiwa tuwe more production, more productive ili sisi tupate tu, rather than tuwe more consumer.
Ndio. Tuje katika swali pale pale. Okay, malizia mfano unataka
Kwa mfano tomato, kitu tunachopikia ambao tomato hii ya tungule tunapika kila kukicha, tunapika ni shilingi 100, si ndio?
tulichokizungumzia, tungule ya kawaida.
Lakini kila ukipika unanunua tungule.
Ndio.
Kwa hiyo ukipiga hesabu ya mwaka shilingi 100 ile ile, ukipiga hesabu ya mwaka inakuwa kuna amount fulani ya pesa ushaitumia.
Ndio.
Lakini amua kupanda wewe tungule. Tungule ukipanda popote, sasa ardhi ya Zanzibar, ardhi ya Zanzibar,
Even me I put my, nani katika mzunguko wa nyumba yangu naweka garden kama hizo.
exactly, yes, gari kama hizo tomato. That means shilingi 100 ni ndogo, unaweza ukawa product, ukaiproduct au ukaiconsume, ambayo ndio everyday life. Kwa hiyo tuangalie sasa katika maisha yetu.
Ndio. Kwa hiyo unapunguza maisha ukali.
Exactly. Alafu angalie katika mwaka wangu huu mimi nime consume how much, nime consume how much, imekuwa product.
How much Okay.
Exactly. Sisemi hauwezi kuconsume, kuconsume uta consume.
Ndio.
Nguo tunazovaa tunaziconsume hizi.
Ndio.
Lakini je, production gani umefanya ambayo wewe ikakuingizia? Kwa hiyo unapoweza kubalance, maisha is always about balance between consuming and production.
All right. Production. Ndio.
Exactly. Unatakiwa balance.
Okay.
Unapokuwa too much consuming, production inapokuwa ndogo, ndo hapo tunakuwa tuna fall katika maisha ambayo sisi tuna. Unapokuwa more katika production, less consuming, is easy to make it in life.
Ndio. Okay, lakini haya yanahitaji uelewa zaidi, kueleweshwa na vitu kama hivi. Unamchukuliaje kijana ambaye haya yote hawezi kuyaelewa kwa haraka haraka wa kijijini, lakini na yeye kwa mazingira alionayo anaweza kuwa kuna fursa zinaweza zikamsaidia?
Nahisi kuna kitu kinaitwa kusoma.
Okay.
Kitu chochote kinatakiwa kusoma. Kusoma iwe njia yoyote.
Iwe ni darasani, iwe mazingira mengine.
Kutembea, exact, kutembea kwa miguu ni kusoma. Kila kitu kinakusomesha. Ukiangalia maisha ya nzi, maisha ya mbu yanakusomesha. Kwa hiyo uweko tayari kwa kitu kinaitwa open minded.
Of course.
Kwa hiyo una tayari wa kusoma na kuunderstand vitu. Kwa bahati nzuri sasa hivi elimu imekuwa ni rahisi kupatikana than ever.
Ndio. Kwa anayetaka.
Than ever.
Kwa sababu kuna watu wanaelekeza upuuzi zaidi kuliko hiyo elimu.
Exactly. Yeah, simu sasa hivi yani kuna kitu kwamba AI unachokimuuliza wewe anakupa chochote.
Kila kitu is there. Ndio. Ndio.
Sasa ni is up to you. Sasa unataka kuwa consuming au unataka kuwa productive?
Au kwa productive.
Exactly. This choice is yours. Lakini sasa hivi ni elimu inapatikana kwa urahisi sana na imepatikana, imekuwa karibu zaidi kuliko na sasa ni choice yetu sisi.
Ndio.
Kwa mfano nitatoa example kitu ndogo, kuna kitu kinaitwa screen time.
Ndio.
Screen time ni kitu ambacho muda gani umetumia katika simu yako. Kwa hiyo huo muda uliotumia katika simu yako, ipi imetumika bora? Yaani umeenda kuconsume information za watu au umeenda kujisomesha exactly jinsi gani naweza ka grow tungule ndani ya garden yangu mwenyewe instead ya maua nika grow tungule ambayo ikanisaidia.
Au umeenda kujisomesha ukapata nani? Yeah. Yeah, instead of kukaa ukapoteza siku kwa kucheka tu kwa kuangalia vitu vingine na kupoteza bando.
Exactly, yeah. Kwa hiyo kuna kupita bando wakati unaweza ukasoma vitu vingine.
Yeah, okay.
Kusoma sio rahisi, lakini kuna faida yake kubwa sana.
Hakika. Okay, tuje na kwanza nashukuru kwa mwongozo huo, bila shaka watu wengi watakuwa wanatuelewa nini tunachotaka kukizungumzia. Sasa tuje katika hizi kazi zako, na mimi nitakuja pale pale katika upigaji wa picha. Umekuwa ukitoka toka nje, umejifunza nini na tija ipi iliyopatikana katika kupitia kazi zako na baada ya kutoka nje?
Ndio. Nahisi kitu kikubwa kilichonifunza ni heshima, respect.
Okay.
Kitu chochote kinatakikana respect. Mimi nilikuwa naiona kazi yangu ni ya kawaida sana, lakini mpaka nimefika Marekani katika Tribeca Film Festival, ni filamu kubwa, ndio nikajifunza, akasema ala, kumbe hichi ninachokifanya ni kikubwa, ni respect, kwa sababu
Okay. Hebu tupe kidogo ulichojifunza pale.
maisha yetu wenyewe sisi tunaona kawaida, lakini kwa watu wengine aliokuwa hajui ni something ambayo amazing. Yani kifupi ninaweza kuambia, kwa mfano mimi leo nikitoka nje nikipiga picha mtu anafua kwa mikono, ni kawaida kwetu sisi, ni harakati za kawaida, lakini kwa nje au kwa watu ambao wanakuangalia katika viewers ni jambo kubwa sana.
Kwa sisi ni harakati za kawaida. Wao binadamu wanafua kwa mikono instead kutumia mashine na vitu kama hivi.
Kwa mikono, exactly, yes. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimefocus sana katika kuelezea stori za maisha yetu, ni za kawaida, lakini kwa wengine ni jambo kubwa sana.
Yeah. All right. Bidii hii uliifanya kama ni wewe tu Ashrak, kwa kwenda kwa mapenzi yako tu na Zanzibar, ama kulikuwa kuna watu nyuma yako kama serikali au kitu kingine kwa kuitangaza nchi?
No. Kwanza ili juhudi si ya kwangu peke yangu, ni ya timu yangu, kwa sababu mimi mwenyewe nimebahatika kuwa na timu nzuri, tukawa tunapushiana wenyewe.
Okay. Okay.
Watu hao watatu tulikuwa Salum, unamjua, Hamed ambaye ni business partner mpaka sasa hivi, na mimi mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Sisi ndio tulikuwa kidogo tulianza na wingi kidogo, lakini wengine kwa sababu again nilichokiona mimi hakuna persistence.
Wakapotea.
Wengine wanafanya kitu as a part time.
Ndio.
Kwa mfano mimi nafanya hichi, lakini nikipata mchongo mwingine narukia mchongo mwingine.
Naachia huko. Ndio.
Exactly. Sisi ndio tulikuwa ndo persistence kwamba sisi hii tushajikubalisha.
Hapa ndo mwelekeo wetu.
Exactly. Zinakuja opportunity nyingi, zinakuja vitu vinavyokatisha tamani vingi, lakini sisi tume exactly.
Mmekomaa navyo.
Wengine wamefanya, wamepata opportunity nyingine, wanaenda kama hivyo. Ushafahamu, yani mtu ana either anasafiri kwenda Ulaya, mtu ndo anaishi, mwingine anakuambia naoa mimi sasa hivi, kwa hiyo nataka kazi permanently, si ndio kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo kila mmoja lakini tulokaa timu hasa ni watu watatu ambao tulikuwa tunakiamini na tukafanikiwa na tumepata msukumo katika private sector.
Na mtazamo wake.
Serikali sio sana, lakini katika private sector.
Sasa niliuliza kule kwamba mbali na hao watu ambao walikuwa nyuma yenu katika kukusapotini, ile nchi mlijisikiaje baada kwamba kile mlichokionyesha maisha yetu sisi ni ya kawaida, lakini mapokeo kwa mujibu wa hadithi zile ambazo ulikuwa umezionyesha
Yes. Yes, tena hadithi sasa ni tulipata
na zilikuongezea hatua nyingine badala hapo?
nilitumia yes, hatua nyingi sana ambazo natamani tuendelee tena kufanya, lakini kutokana na commitment nyingine tulizokuwa nazo as a company, kwa sababu sasa hivi tumekuwa ni company, kwa hiyo tuna commitment nyingine, hatuwezi kufanya zile.
Yeah. Ndio.
Hatukusema sisi story, tulichokifanya tulifanya ubunifu kuwa watu waelezee story zao. Kwa muda mwingi tunaelezea story za watu.
All right.
Mfano wewe unapenda seafood, lakini je, unajua samaki amepatikana vipi wavuvi?
Ndio.
Unajua jinsi gani wanatoka? Unajua jinsi gani wanavua? Story hizo tunazisema nyingi, lakini sasa tukasema wacha sasa hivi huyu mvuvi au huyu mkulima wa mwani aseme story yake.
Ndio. Story yake yeye mwenyewe.
Exactly.
Okay.
Akisema story yake, saraha Wazanzibari sisi bwana wa Tanzania tunapenda kutoa story. Yaani tunazipenda story kuelezea maisha.
Ndio.
Ukikaa na mtu kidogo tu hata kama hamjuani mnaweza mkajikuta mnazungumza exactly kwa sasa na sisi tukasema wacha tuelezee ile story.
Unaweza ukapata story nyingi. Yeah.
Hii ndio ile ni creative of course kwamba mara zote miaka yote tunaelezea story. Mara hii tukasema wacha huyu mtu aelezee story yake mwenyewe, na ndio ili hit exactly kwa sababu it's touching.
Okay. Ilikamata vizuri.
Tuje na upigaji wa picha katika baadhi ya matukio mbali na nje ya nchi. Ashrak ni mmoja kati ya watu, hata hivi karibuni nilikutafuta, ninaambia huko katika safari za safari, nikikwambia safari nafikiri ushaelewa mbugani na sehemu nyingine.
Ndio. Aha.
Nini kinachokuvutia zaidi kutembea katika maeneo kama haya ya wanyama, na huwa unafanya kitu gani?
Okay. Kuna kitu kinaitwa limit. Watu wengi tunakuwa tunajipa limit, lakini tujaribu kuondoka katika mfumo wa limit, kwa sababu mimi ni mzaliwa wa Zanzibar.
Okay.
Zanzibar ni sehemu ambayo wanyama wachache, hamna wanyama pori. Wanyama tulikuwa nao ni kawaida mbwa na paka, na hivyo hata hivyo mbwa basi tunamuogopa still.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nimekulia katika mazingira ya limitation kwamba wanyama ni hatari, wanyama ni wabaya, porini ni sehemu ambayo ni dangerous.
Ndio.
Siku nilokwenda nikapata kidogo mafunzo na wale magaidi, nikajua kwamba wanyama kumbe sio hatari.
Okay.
Kwa hiyo mimi ndo kanifanya mo nianze kwa sababu nimekulia katika mazingira ya Zanzibar hakuna wanyama, porini kuna wanyama. Kwa hiyo nikajikuta mwenyewe naanza kupenda, kwa sababu ni kama ni shift kwamba tunaambiwa simba wanakula watu, simba, tembo nini, lakini ukienda porini sivyo.
Ndio.
Mimi naweza kusema hatarini ni huku kwetu, tunajifungia na mageti, ule security, but still unalala na wasiwasi. Kule unalala kwenye kitenti na bado unapata usingizi vizuri.
Na bado kuna wanyama unalala unapata usingizi.
Exactly.
Oh, yeah.
Exactly.
Ndio. Mbugani unapata usingizi, Ashrak?
Kwa hiyo unapata vizuri sana.
Ah, come on bwana. Para simba kachana tent.
Yani katika sehemu iliyokuwa peace, umeona wapi kachana tent?
Ah, hiyo just imagination.
Exactly. Don't put a limit.
Tayari tushakuzwa hivyo.
Exactly. Don't put a limit.
All right.
The dangerous animal in the world is us human.
Oh, ndio.
Exactly. Kwa sababu we as human can trick you.
Ndio.
Lion akitaka kukula, anataka kukula direct, hakutrick.
Yeah. Anataka kula direct.
Kwa hiyo wewe mwenyewe unajua sasa, exactly, unajua sasa kwamba ni respect space.
Yeah. Hakutumia hadaa. Okay. Yeah. Nimekuelewa vizuri.
Kwamba mnyama ni direct mnyama.
Ndio.
Binadamu huwezi kujua. Chengine sasa nilichojifunza kwa ndio maana nikawa na interest sana kwa piga picha, kwa sababu within the picture you understand more, you tell more stories.
Ndio.
Picture tell more stories.
Ndio.
Kwa hiyo tumekulia katika maisha ambayo tunaogopa uoga ule wa mbugani, uoga wa wanyama, lakini unapo understand sasa wale wanyama, ndio mimi nika fall in love miaka 5 na nimejifocus sana na wildlife tu photography, kwenda porini tu.
Okay. Oh, ndio.
Of course nilikuwa nafanya kazi na tafuta tafuta, nachukua wale watu wanaopiga picha, mimi nawapenda nawatembeza mule katika mbuga kwa kuwasaidia kuwapiga picha kama ni guide, lakini na photographer sio guide, hakuna guide, lakini mimi nakuwa na as a local partner, yani wa photography, wale wa photographers wanaokuja international professional, na pia vile vile kwa wengine wanataka picha wao wapigwe picha ndani ya mbuga, kwa hiyo nakuwa naenda nao.
Ah, okay. Kama ni guide wao. Okay. Ndio. Wale professional. Ndio.
Sasa nikaondosha ule uoga wa wanyama, nikaanza kuwapenda wanyama, nikajikuta mwenyewe na yani ukinitajia safari sasa hivi, exactly, ukinitajia safari sasa hivi nakwambia usiku huu twenzetu, kwa sababu it's like is my place.
Vitu ambavyo huwezi kuvikosa. Yeah. Katika maisha yako kuna kitu ambacho hiki kukikumbuka kinakuwa kinaleta majuto kwa upande wako au kiliwahi kukuumiza zaidi?
Fu, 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 si yeah, ni vingi sana, lakini unajua through time unajifunza kusahau, unakuwa chronic matukio mengine.
Na moja ya sifa ya binadamu, ili uishi maisha yaende vizuri, ujifunze kusahau.
Exactly. Exactly. Kwa hiyo unakuwa chronic, kitalotokea alhamdulillah, au ukikumbuka muda mwingine sema like bora sasa lilivyofanyika, maana limenifunza.
Yeah. Ah, okay.
Tunafahamu katika maisha ni vingi vinakufunza. Siwezi kuvikumbuka, lakini kwa nini sana, kwa undani sana, lakini nimevisahau na wala sikuviweka.
Ndio. Kwa kifupi ume let it flow.
Exactly, let it flow.
All right.
Sikuviweka moyoni na wala nahisi nilichojifunza zaidi kwamba likupigalo ndio likufunzalo.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa halikuwa libaya.
Okay. Ni nini kilichokupa furaha zaidi katika maisha yako ya sasa ambacho hii unahisi kwangu mimi ilikuwa ni furaha tosha mpaka sasa hivi ninaishi nikiwa na furaha?
Kitu kinachonipa furaha katika maisha,
No.
I think independence.
Okay.
Yes, independent kwa tunapokulia katika familia ambazo zinakuwa kidogo super protective, unapokuwa na somewhere una independence, na chengine financial freedom.
Okay.
Unapokuwa na financial freedom kidogo, unapokuwa at least pesa ya mkate huiwazi, haikuumizi kichwa, I think is the happiness, kwa sababu tumezunguka katika mazingira ambayo watu wanapata tabu kidogo kupata ile pesa ndogo. Kwa hiyo wewe unakuta ile pesa unaofikiria watu, wewe unaipata na una uwezo wa kusaidia surround.
Ndio.
I think is a happiness, it's the best thing.
Unafikiri mafanikio tunavyoyatafsiri kwa haraka haraka, sijui kwa upande wako, wengi wanadhani labda kuwa na gari, jumba la kifahari, pesa kwenye akaunti yako ni mafanikio ya kutosha. Kwa upande wako nini mafanikio?
Mafanikio ni furaha ya moyo.
Just furaha ya moyo.
Exactly.
Okay.
Unaweza ukawa nazo zozote bado ukawa still zinakupelekesha, exactly.
Zinakupelekesha.
Lakini again pia siseme sana, lakini pia nahisi mafanikio pia sometimes mental state of mind, kwamba kuna kitu unataka uachieve in life. Kuna wengine unapoachieve in life bado unakuwa huko happy, lakini kuna wengine mtu kidogo tu anachokiachieve anakuwa happy, exactly.
Ndio. Anashirizika anakuwa yeah.
Kwa hiyo I think is dependent na mentality ya mtu, exactly, kwa sababu unajua watu ana majumba na magari, lakini still they still pursue, they're not happy.
Kwa hiyo it depend na mentality ya mtu. Okay. Wanatafuta.
Najua kuna watu pakulala hapajui, lakini they are happy people in the world.
Ya, hakika hakika.
Exactly.
Okay, nashukuru sana, tumeongea mengi ya kutosha, lakini bado tupo na safari yetu ya kutaka kujua mafanikio. Zanzibar ilivyo sasa hivi, unaitizamaje katika miaka 10, 20 mbele?
Sasa unataka kunichomoa sasa, unataka tuje katika political.
Hamna. No, wewe angalia maisha in general, fursa na kila kitu.
Okay. Kwa fursa Zanzibar inafunguka sana. Zanzibar ina, lakini wa kuifungua Zanzibar si mwingine zaidi ni wewe wenyewe.
Ni wenyewe wa Zanzibar.
Exactly, ni wenyewe, ni sisi, mimi na wewe na wengine, ni sisi wa kuifungua.
Ndio.
Tukitaka Zanzibar sasa hivi inafunguka vizuri, inaenda direction nzuri. Sisi ndo unaweza kuja kuizamisha, sisi ndo wakuja kuinyanyua.
Kuinyanyua.
Kwa hiyo I think ni choice yetu sisi, lakini kwangu mimi kwa direction inayokwenda, I think Zanzibar is getting, inaenda katika direction nzuri na uwezo wa kufika mbali tunao na inazidi kufunguka.
Okay.
Kwa maana kuna kitu wakati kabla hujaanza ukasema kwamba kuna kitu wewe tayari umeshafanya, sasa hivi kuna generation yetu sisi.
Ndio.
Kwa hiyo tusikae tukasema tunao viongozi wetu wataifikisha Zanzibar mbali, wale wakiondoka sisi je?
Kuna na nyinyi sasa.
Kwa mfano opportunity zote hizi zinazokuja Zanzibar zinazofunguka, je, sisi tushaji prepare kuendeleza nazo? Kwa mfano kuna viwanja vya mpira na vitu vingi vinakuja,
Ndio. Hakika.
vile vinatengenezwa, lakini wanaotengeneza sasa hivi baada ya mwaka hawapo tena. Sisi tutaweza kuvitunza ile heritage ile tulioachiwa, tutaweza kuitunza au ndio tutasema tena wamejenga, kwa hiyo tumsubiri mwingine ajejenga, wakati sisi ndo wakuja kujenga, sisi ndo wa kumaintain.
Yeah. Ndio. Yeah. Kuvitunza.
Ushafahamu? Kwa hiyo tunapokuja kunuza swala la miaka 20 siku zote, na I think kuna two ways possibility siku zote, kuharibika au kukua.
Ndio. Okay. Ndio. Ya kwanza?
Kwa hiyo it's up to us, exactly.
It's up to us.
Yeah.
Lakini sasa kama ni mchango wako kwa jamii, kuna tahadhari unaweza ukaitoa pia, sio mbaya. Ingaje kuna hizo choice mbili.
Tahadhari kwamba kitu kimoja, unapoona kitu kinafanyika na wewe unataka ujiprepare. Kwa nini? Kwa mfano unapanda mnazi, mnazi unakuwa, mwanzo unachuma mnazi kwa mkono.
Ndio. Kwa mkono tu.
Kwa hiyo unavyokuwa sasa na wewe unatabidi na wewe ukue, ubadilike, uanze kutayarisha either kama ngazi au kupanda.
Au kutafuta pingu ukapanda.
Exactly. Na uchumi unavyokuwa na wewe pia unatakiwa ujitayarishe, kwa sababu uchumi ukiwa unaweza kukuacha chini.
Okay.
Kwa hiyo na wewe sasa ujitayarishe kukua nao.
Ndio.
Kwa mfano uchumi unakuwa katika mambo ya barabara. Je, sisi tutaendelea kuendesha vigari vyetu hivi hivi au na sisi tutaendesha njia mazoea tu vichochoroni? Kwa hiyo natakiwa mimi mwenyewe sasa nijiongeze kwamba kielimu kwamba barabara zikiwa hivi, kwa hiyo mimi mwenyewe niwe najua hivi na understand.
Ujipange.
Ushafahamu kwamba uchumi ni kitu ambacho unatakiwa ukuwe na to the exactly according to the situation.
Kwa kifupi ni kujitwist according to situation.
Kwa mfano siku zote kuna takwimu za utalii Zanzibar zinaingia utalii.
Okay.
Kwa hiyo ukiziona takwimu zinakuwa, what does it mean? It means kwamba there's a way of us shifting as well kutokana na, kwa mfano jana watalii waliingia 100,000, kesho 200,000.
Utalii kwa mfano.
Kwa hiyo watalii wanachotaka nini? Service. Kwa hiyo na sisi tujiandae sasa kuwapelekea service.
Ndio. Tujiandae.
Tukua kuwa nao. Kwa hiyo I think uchumi unapokuwa na wewe unajiprepare mindset kuwa na, usiridhike tu ukasema uchumi unakuwa lakini mimi ndio niko huko hapo.
Wengi wana dhana ya kwamba tunagusa kidogo ili swali kwa vile umelianza, Wengi wanadhana kwamba utalii ni aina ya watu fulani kuwekeza.
Ndio.
Wengi, majority ya Wazanzibari tunachukulia hivi kwamba ile ni biashara ya wawekezaji na watu wengineo. Sisi kama sisi tukiamua kuwekeza kama local people, tunajaribu kuwekeza katika kiwango kidogo, ingawaje kwamba kuna mtu ana uwezo wa kuwekeza kikubwa zaidi.
Ndio. Pakubwa.
Hofu inakuwa inatawala.
Ndio.
Tuna washauri ambao wengine labda sio, ukishafanya hivi bwana, wewe utakuja hivi bwana, hiyo si cha kufanya kabisa hicho, lakini yeye hajawahi hata kujaribu.
Ndio.
Unaiongeleaje?
Nahisi kwa sababu kuna watu wanakuwa wako makini sana na pesa zao kwenye kuwekeza. Mtu hataki kuchukua risk, anafanya calculation kwamba niwekeze hapa.
Yeah. Lakini unapotaka kufanya biashara, risk ni sehemu ya nani?
Risk ni sehemu ya maisha, lakini watu wanakuwa very carefully, si ndio? Lakini watu wengi wanaofanikiwa ni wale ambao wanajitolea, they take risk, they don't care kwamba kuna exactly, but they do it.
Ndio. Yeah, hakika.
Sasa wingi tu tunaogopa hii business kwa sababu tunaona hatuna experience ya kutosha, kwa sababu utalii ni kitu ambacho tumekikutia, ushafahamu.
Ndio.
Kwa hiyo mtu unakuja unasema niingie kwenye utalii wakati kuna watu tayari hapa washaekeza. Kwa mfano, for example, utasema Wataliano hapo kwenye utalii zamani, ushafahamu.
Ndio.
Kwa hiyo tunaogopa, lakini hatujui kwamba na wale Wataliano walikuwa kama sisi, walianza mwanzo mpaka wakafanikiwa.
Ndio.
Kwa hiyo na sisi tunapopata chances za kuwekeza tuna mpaka tutafika kile kiwango kile, kwa hiyo au tutapita, exactly.
Kiwango au tutapita.
Kwa hiyo ni kujiamini tu.
Yeah. Kwa sababu hata ukiangalia Zanzibar miaka 20 nyuma ilivyokuwa katika sekta ya utalii na ilivyo sasa hivi ni vitu viwili tofauti.
Vitu vile tofauti, exactly, yeah.
Sasa hivi tuko juu zaidi. Yeah, ndio, hakika.
Kwa hiyo ni matter of just ile ujaribu, ni ujaribu na uthubutu.
Wow. Ndio. Okay. Mambo matatu ambayo nikikupa fursa sasa hivi, kijana anayetuangalia, kama ni ushauri, kama ni kaka au kama ni ndugu yako, ni yepi ambayo yanaweza kumotivate ya kumwambia?
Mambo matatu sijajitayarisha kukutoa ushauri, lakini mi nahisi cha kwanza ni mentality.
Yeah. Yeah.
Kama mental tunatakiwa tu train akili yetu au mental yetu au brain yetu au mind yetu, kama ninavyofanya physical gym.
Ndio. Ndio.
Gym tunafanya gym kwa ku create body, si ndio?
Kwa kule, yeah.
Physical exercise, tunaenda mpirani, tunasema tunatoa jasho jasho chafu.
Ndio. Chafu.
Similar with the mind. I think everything starts on the mind.
Okay.
Tunafahamu tunapo train mind yetu. Kwa mfano unaweza ku train mind vipi? Ni train mind katika mambo ya calculation, ni unajua kufanya hesabu, ni train akili yangu mimi katika kuweza kuzungumza na watu, ni train mimi akili yangu kuweza kuwa mfanyabiashara mzuri kiakili, mind.
Ndio.
Kwa hiyo you train your mind, mind has to be exercise.
Bado tucheze na mawazo, akili.
Mawazo, exactly, yes, na kuwa na uthubutu na kuondosha limit ya mawazo of what a human can do, ya kwanza.
Yeah. La kwanza? Yeah.
Ya pili, respect. Everything is need to be respected. Time need to be respected. Nature, huu mti unauona hapa need to be respected kwa sababu nature is part of us, si ndio?
Ndio.
Mwenzako, rafiki yako, neighbor wako, anything, respect. Kazi yako, respect.
Ndio.
Everything has to be in a respect, kwa sababu bila respect, na nishaona watu, mtu anafanya kazi yake lakini mwenyewe anakuwa hajiheshimu. Kwa hiyo sidhani exactly, kwa hiyo sidhani kama kuna mtu mwingine ana uwezo wa kukuheshimu.
Kazi yake yeye mwenyewe haiheshimu. Yeah. Hakika.
Muda wako mwenyewe huheshimu, kuna mtu mwingine atakuheshimu? Hela yako mwenyewe huheshimu. Unapata pesa unai kama ilivyokuja, afu wewe unaispend.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta hata ile hela yenyewe inakuwa hamna respect.
Ndio.
Pesa umefanyia kazi kubwa, like exactly, unaifanyia kazi kubwa lakini heshima ile.
Inavyoingia ndivyo ilivyotoka.
Kwa hiyo I think cha pili ni kikubwa ni heshima. Kwa hiyo tumezungumzia mind, heshima.
Cha tatu, mindset.
Cha tatu persistence, kujitahidi kwa persistence, yani kuwa tusikate tamaa, ni just kuamini kile tunachokijaribu kukifanya, japokuwa vikwazo ni vingi, kwa sababu kuna vikwazo ya design tofauti tofauti.
Ndio.
Kuna vikwazo vya geographic, yani geographic, ni vikwazo ambavyo vya mfano kama unaweza ukasema mimi nataka nianzishe marathon Zanzibar, lakini ukianzisha marathon Zanzibar jua kali, joto kali. Kwa hiyo kuna vikwazo vile ambavyo vya nature, ushafahamu.
Ndio.
Kuna vikwazo vya surround traditionally, ushafahamu.
Ndio.
Kuna vitu ukivifanya nakwambia yahe hapo, exactly, yahe hapo, Ushafahamu.
Kwa mtamaduni hapo haendi. Yeah. Ndio.
Kuna vikwazo vya kile kihulka au area, yani vitu kama hivyo, lakini just unatakiwa unazi nini, alafu just persistence tu, persistence tu.
Ndio. Ndio. Tunamalizia na swala la kizushi. Una familia?
Familia, mke hapana.
Kwa maana ya mke? Oh, hujaoa.
Aha, bado sija.
Okay. Umenipa vitu vitatu, lakini sitaki kuingia zaidi, lakini tuje moja kwa moja pindi utakapokuwa ushafikia Sasa Ashrak, nimeamua kuasi ukapera, nataka niingie kwenye chama kikubwa cha wenye ndoa. Vigezo vyako ni vipi kwa yule ambaye unamlenga?
I think sina vigezo vikubwa. Ni muhimu ni ku time ikifika, na time imefika, to be honest, time imefika. Na kikubwa ni nataka kuangalia uelewa wake tu basi, kwa sababu katika uelewa ni kitu tofauti tofauti. Mtu unapokuwa pata mtu kidogo kwa muelewa au mkawa mnaelewana, nahisi vingine vyote ni Allahu yaalam.
Ya kawaida. Mengine atakuja, lakini muhimu kuelewana.
Exactly.
Kwa hiyo unataka unaambia kigezo chako kikubwa ni hicho.
Kuelewana. Ehe, uelewa, kwa sababu kama anakuwa
Yeah. Lakini kinabeba vitu vingi hicho.
kwa sababu kama anakuwa kidogo mwelewa mgumu ni tabu kidogo kufikia malengo, kwa sababu kitu chote ni uelewano, I think.
Okay. Nashukuru sana, tumeongea vya kutosha, lakini tumalizie moja kwa moja. Furaha yako kubwa sana katika kazi nyingi ambazo unazifanya, nimegundua kwamba ni upigaji wa picha na bado itabakia hapo.
Ndio.
Nini malengo yako kwa miaka inayofuata katika kukuza taaluma yako hii ya upigaji?
Okay. Kusema ukweli, picha sisi bado kabisa, ndo kwanza tunaanza, hatujafika.
Ndio mnaanza.
Kwa nini nimekwambia hivyo? Picha za thamani nyingi ni zile zenye miaka mingi. Sasa sisi tokea tumeanza on the business miaka 5, miaka 7. I don't think umefika miaka 10 nikifikiria. Lakini picha zinazopata thamani ni zile za zamani. Taking back, way back, zile ndo zinakuwa zina thamani zaidi kwetu sisi.
Zina thamani kubwa.
Kwa hiyo tulichokifanya sisi, tuna collect, tunaweka kwenye archive. Tuna collect kwa kuamini baadaye this will be a good business, exactly.
Kwa mnategemea kwa baadaye zitakuwa valid.
Na baadaye business yenyewe ni kwamba tutapo rasmi sasa ndio tutaanza mambo ya gallery. Ash Gallery itasimama kwenye gallery kwamba kuwa ni kudisplay ya picture ambazo inawezekana pengine kuna vitu vimepotea Zanzibar havipo tena, kuna sehemu zimepotea Zanzibar hakuna tena, na watu wanakuwa wanahitaji kuja kuona ile exactly flashback, si ndio?
Ndio. Kupata kujua. Ndio. Yeah.
Kuna picha ulinionyesha, ile picha naithamini kweli kweli kwa sababu it's a flashback.
Yeah.
Una uwezo wa kumpiga picha sasa hivi pale yule mtu, lakini umepreserve ile nyingine kwa sababu is the memory, ni njia moja memory.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo na sisi kwamba achievement yetu ni kwa baadaye kuwa na kufanya hizi exhibitions around the world au kama ni Zanzibar, lakini kwa picha ambazo ni za matukio ya zamani kidogo.
Hakika. Ndio. Okay. Mimi nakushukuru sana Ashrak, na bila shaka nitakapokuhitaji tena usisite kuja tukaungana nami kwa faida ya wanaotuangalia.
Asante. Inshallah. Asante sana, nashukuru.
Hii ni Biography na bila shaka umepata kupata mengi sana yale yaliyojiri katika kipindi chetu kwa kazi na maisha halisi ya Ashrak, na yeye tulimwalika na amekubali kuja pamoja nasi. Basi mimi sina la zaidi zaidi ya kumshukuru sana na kumwaga. Karibu tena katika podcast hii ya Saleh Marike, na tuonane tena siku nyingine, ila tu kwa wale ambao wanapenda kufuatilia zaidi, don't forget to subscribe our YouTube channel kwa jina hili la Saleh Marike. Unaweza ukanifollow kupitia TikTok, Instagram, Facebook kwa jina la Saleh Marike. Tukutane siku nyingine.